Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Dhalika biannahum amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Idha jaaka almunafiquna, watapokujia wanafiki, qalu nashhadu innaka la rasulullah, wanasema tunashuhudia hakika yako wewe Muhammad ni mtume wa Allah. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, Allah mwenyewe anajua kuwa wewe ni mjumbe wake. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, na Allah anashuhudia kwamba hawa wanafiki ni waongo, wanayoyasema midomoni mwao hayamo hivyo nyoyoni mwao. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah, wa wanaapa yamini, yamini zao wanazifanya ni kama ngao ya kuwalinda, lakini kazi wanayoifanya badala ya kuendeleza dini, wao wanaizuia dini ya Allah, wanawazuia watu wasiingie kwenye dini ya Allah. Innahum saa ma kanu ya'malun, hakika watu hawa ni mabaya mno waliokuwa wanayafanya. Dhalika biannahum amanu thumma kafaru fatubia ala qulubihim fahum la yafqahun, wanafanya hivyo kwa sababu hawana imani thabit, wameamini kwa midomo yao halafu wamekufuru nyoyoni mwao. Fatubia ala qulubihim, kwa hivyo imepigwa mihuri kwenye nyoyo zao kwamba hawa sio waumini, hawa ni watu wabaya. Fahum la yafqahun, mtu aliyepigwa muhuri kwamba ni mtu mbaya, hata akielezwa haki haielewi, hatambui kitu. Tunaondokea kwenye hiyo aya ya tatu leo inshallah. Dhalika biannahum amanu thumma kafaru, hawafanyi sawa wanayoyasema hayawafikiani na wanachoamini nyoyoni mwao. Wako hivyo kwa sababu amanu thumma kafaru, mara wameamini alafu wanakufuru, hawajasimama na msimamo wa thabiti wa sawasawa. Dhalika alhalafu, hivi viapo wanavyowapa hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu, maana mtu anaapa kutaka akubaliwe na aaminiwe kwenye maneno yake, na mtu mbabaishaji mara nyingi hutegemea kiapo. Mtu mkweli maneno yake huwa yamenyooka, lakini mtu asiyekuwa mkweli hutafuta vikazio vya kukazia maneno yake. Kwa hiyo wanafanya yamini, na Allah anasema dhalika, hizi yamini zao, dhalika alhalafu alkadhibu, hizi yamini zao za uongo, kuwapa kwao kwa uongo, wasaddi an sabili, wasaddi an sabilillahi, na kuwazuia watu wasiingie kwenye dini ya Allah. Yani Muislamu anavyoonekana, lakini yeye ni kikwazo kwa watu wengine kuingia kwenye Uislamu. Ndio hiyo kuzuia watu wasije kwenye dini. Yeye ni Muislamu, lakini anakuwa ni kikwazo cha kusababisha watu wasione uzuri wa Uislamu, wauchukie Uislamu, waukatae Uislamu. Bisababin annahum amanu bialsinatihim, sababu inayowafanya wawe hivi hawa watu wameamini ndimini mwao tu, ndimi zinatamka imani. Wakafaru biqulubihim, lakini wanakufuru kwa nyoyo zao. Kinachotamkwa na ulimi ni tofauti kabisa na kilichoko moyoni kwake. Ulimi unatamka mimi Muislamu mwenzio, mimi nimeanza habari ya kuswali kabla wewe hujazaliwa. Maneno yake mazuri, lakini moyo wake haukubali huo Uislamu. Qala Abu Suudi, amesema mwanawachuoni Abu Suudi, ai maana yake nataqu bikalimati shahada, wametamka tamko la shahada, wamesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Nataqu bikalimati shahadati inda almu'minin, wakiwa mbele ya waumini wanatamka tamko la shahada ili wathibitishie watu kwamba wao ni waumini pia. Thumma nataqu bilkufri inda shayatinihim almujrimin, lakini watu hawa hawa wanapokwenda upande wa pili kwa mashetani wao wale watu wakoseaji mushirikin, nako vile vile wanaapa kuwathibitishia sisi ni wenzenu. Wanatamka ukafiri wanapokuwa na makafiri, na wanatamka shahada kuthibitisha imani wanapokuwa na waumini. Ni kama ilozungumzwa katika Suratul Baqara, wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Wakikutana na Waislamu wanawathibitishia imani, sisi tumeamini bwana, Waislamu wenzenu. Lakini wakiwachemba kwenye vikao na makafiri wanawathibitishia pia, sisi tuko pamoja na nyinyi, mkituona na wale huwa tunawacheza shere tu, tunawafanyia istihzai ili tupate salama ya kukaa hapa mjini, lakini sisi tuko na nyinyi bega kwa bega. Hiyo ndo maana dhalika biannahum amanu thumma kafaru. Hawa watu ni kigeugeu, wana nyuso mbili mbili. Kwenye imani wanadhihirisha imani, na wakiwa kwenye kufru wanadhihirisha kufru. Wama fihi min al-isharati bilbaidi, kilichomo kwenye aya hii katika hiyo harfu inayoashiria jambo la mbali. Al-isharatu bilbaidi maana yake ni neno dhalika, sio hadha. Sasa dhalika liisharin bibudi manzilatihi fi sharri, imetumika hii kwa kumaanisha hawa watu nafasi yao katika shari ni kubwa, wako kwenye ukafiri zaidi kuliko kwenye imani, na kwa sababu hiyo fatubia ala qulubihim, imepigwa chapa ya ukosefu kwenye nyoyo zao. Khatama Allahu ala qulubihim, Allah amepiga muhuri wa ukosefu kwenye nyoyo zao kwamba hawa si Waislamu wazuri. Fala yasilu ilaiha huda wala nurun, kwa hiyo kwenye nyoyo zao hauingii uongofu wala nuru ya imani haingii kwenye nyoyo zao. Ni makafiri tu, lakini wanafanya khadaa, yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhdauna illa anfusahum wama yashurun. Kwa tabia yao ya unafiki huwa wanaona kama wanamdanganya Allah, wanahisi kama wanavyowadanganya watu, basi na Mungu wa watu pia atadanganyika. Akiwasikia wamesema tumeamini, tumeamini, wanafikiri huchukua yale maneno, lakini fatubia ala qulubihim, bimaana khutima ala qulubihim, pamepigwa muhuri kwenye nyoyo zao. Fala yasilu ilaiha huda wala nuru, kwenye nyoyo zao haufiki uongofu wala nuru. Fahum la yafqahun, kwa sababu hii Hata wakasomewa aya zote, mawaidha yote yatakwisha, hawafahamu kitu. Wanakuwepo mbele ya Mtume, Mtume anasomesha, wenye imani wanafahamu, wao wakitoka hapo hawajaelewa chochote, kama ilivyosemwa katika Suratu Muhammad, faminhum man yastami'u ilaik, katika hawa wanafiki wako wanaokuja kukusikiliza Muhammad, wanakaa na wewe darasani, hata idha kharaju min indik, ukimaliza kusomesha wakiondoka mbele yako, uko nje ya msikiti tu, qalu lilladhina utul ilma, wanawaambia wale waliofahamu masomo, walioelewa darsa, madha qala anifa, hivi kasemaje hivi darsa ya leo kasemaje? Maana Mtume na wao ndo walikuwepo wamemkodolea macho mwanzo mwisho. Wakitoka hapo nje wanauliza kama sikumuelewa vizuri. Sasa mtu kama hili sio kusudio lako, huwezi kuelewa kwa sababu unapanga nikitoka hapa nikaenda kwenye kikao cha wale wenzangu kule, nipeleke ripoti gani, niwaambie nini? Yanayosomeshwa hapa yote yatakuwa hayapo kwa sababu sio makusudio yako, interest yako iko kwengine kabisa. Fahum la yafqahun, kwa hiyo watu kama hawa huwa hawafahamu hata wakikaa darasani. Wanafahamu kile kilichowaleta, majukumu yao waliopangiwa, wanatakiwa wapeleke ripoti sehemu. Kwa hiyo wanatengeneza cha kwenda kusema badala ya kusikiliza kinachosemwa hapa. Fahum la yaarifuna alkhaira wal iman, watu kama hawa huwa hawafahamu kheri wala imani huwa haina taathira kwenye nyoyo zao. Wala yufarriquna baina alhusni walqabih, wala wanakuwa nyoyo zao hazina uwezo wa kutofautisha baina ya zuri na baya. Kwenda baya wao ndo wakaliona zuri na lile zuri wakaliona baya, hawana uwezo wa kutofautisha. Inakuwa hivyo kwa sababu likhatmi llahi ala qulubihim, Allah ndo kashapiga mihuri kwenye nyoyo zao. Kwa hiyo nyoyo hazizingatii sawasawa, nyoyo zao hazina ufanisi katika utendaji kazi wake. Wa idha raaitahum, na watu kama hawa ukiwaona, ikitokezea mmeonana, tujibuka ajsamuhum, miili yao maumbo yao yanapendeza, yanavutia. Nasema huyu Muislamu mzuri kwa kumwangalia mwilini alivyotupia pamba zake, kanzu nzuri, joho, bushta, utasema huyu kanyoka. Wa yakulu, na akisimama mahala kusema, apata nafasi ya kusema, anatoa hutuba, tasmaa liqaulihim, utapenda kusikiliza maneno yao, mafasaha sana wa kusema. Kaannahum khushubun musannada, lakini wanakuwa ni kama vigogo vilivyowekewa mwega, kama mgomba hivi, una ndizi yako kubwa umeinama na ndizi yako unataka ipee vizuri, kwa hiyo mgomba unaupangia mwega. Kusimama kwake mgomba kwenye ardhi pale unategemea ule mwega. Ukiuondoa mwega na mzigo mkubwa wa ndizi, mgomba unaanguka na ndizi itakuwa haina makuzi mazuri. Kwa hiyo na hawa watu unawaona wamesimama vizuri kwenye Uislamu kwa mtazamo wa macho matupu, lakini hawakusimama vizuri kwenye Uislamu, wametegeshewa tegeshewa tu. Ndio hiyo kaannahum khushubun musannada. Yani wa idha raaitahum tujibuka ajsamuhum, ukiwaona watu Waislamu lakini hawana imani nzuri, kwa muonekano wao wa umbo utapendezewa nao. Ai, maana yake idha raaita haulai almunafiqin, unapowaona hawa wanafiki, ajabatka hayatuhum wa manadhiruhum, ukiwaona unaweza ukavutiwa ukapendezewa na muonekano wao na mandhari yao, lihusniha, kwa sababu wako vizuri, wako Kiislamu Kiislamu, wanadharatuha, alafu wako katika utaratibu, ambao unaonekana huu ndio utaratibu wa watu Waislamu. Wa dhakhmatuha, alafu wamestawi, si watu dhaifu dhaifu hivi. Uislamu unapenda sana watu wakakamavu, kama Mtume alivyosema, almuslimu alqawiyu ahabu ila Allahi min almuslimi aldhaif, Muislamu mwenye nguvu mkakamavu anapendeza zaidi mbele ya Allah kuliko Muislamu mpumbavu mpumbavu, mnyonge mnyonge, mbovu mbovu. Maana unajua mikiki ya Uislamu wakati ule jinsi ulivyokuwa unapigwa vita na wale waliosifiwa kwa ujana dume kwenye Qur'ani walivyoutetea. Kwa hiyo wale wakakamavu Allah aliwapenda zaidi kuliko wale wanaosubiri na wao wenyewe ni mzigo tu, walindwe, watetewe. Kwa hiyo ukiwaona muonekano wao utavutiwa nao, seme hapa tuna mtu yuko vizuri huyu mwenzetu, kwa muonekano wa macho. Lakini kwa sababu kipimio cha nyoyoni hatuna, na huko ndo kunako mambo yote, ndo huko walikoharibika hawa watu. Lakini kwa muonekano wa nje ukiwaona utasema hapa tuna mtu. Wa in yaqulu, na wakisimama mahala kusema, tasma liqaulihim, utapenda kusikiliza hutuba zao. Huyu Abdullah ibn Ubay ibn Saluli alikuwa akisimama kusema msikitini huyu, yani utasema huyu kinachomzuia kuweko peponi ni kwamba hajafa tu, akifa sasa hivi anaenda zake peponi. Anavyonyoosha maelezo, anavyozitoa aya na kumsifu Mtume. Kumbe huyu Mtume ndo adui yake mkubwa moyoni mwake, hampendi. Lakini kwa kusimama pahala tu akasema na watu, la fasaha wa kusema, anajua kupangilia maneno, ndo Allah anawasifia na yeye hivyo, anawapiga vijembe. Wa idha raaitahum, ukiwaona wanafiki, tuujibuka ajsamuhum, miili yao, muonekano wao wa mwili utakuvutia. Wa in yaqulu, na ikiwa wataongea, tasmaa liqaulihim, utasikiliza tu kauli zao, mafasaha wa kusema. Wa in yatakallamu, na kama watazungumza, tasgha likalamihim, utatega sikio tu usikilize maneno yao, wanaongea vizuri. Lifasahatihim, kwa sababu ya ufasaha wa maneno yao. Wa dhalaqati lisanihim, ndimi zao yani zinazungumza vizuri. Qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas amesema, kana Ibn Saluli, huyu Abdullah huyu Ibn Ubay ibn Saluli ambaye ndo anaitwa rasul munafiqin, wale wanafiki wote wa Madina huyu ndo bosi wao. Sasa anasifiwa huyu bosi wao, kana Ibn Saluli, alikuwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul rasul munafiqin, ambaye huyu ndo kichwa cha wanafiki wote, ndo rais wao huyu. Kana jasiman, alikuwa ni mtu mwenye umbo zuri mkubwa, ana afya. Fasihan, alafu ni fasaha wa kusema. Dhalaqul lisani, ulimi wake yani unatiririka kwenye kuzungumza, lazima uvutike kumsikiliza. Fa idha qala, atakapoongea, fa idha qala sam'u nabii sallallahu alayhi wasallam qawlahu, anapoongea Abdullah ibn Ubay ibn Salul, samia an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qawlahu, hata mtume mwenyewe alikuwa anapendezewa, anavutiwa na maneno yake, anazungumza vizuri. Wakadhalika kana ashabuhu, siyo yeye tu peke yake, hata wale washabiki wake wanaomuunga mkono, na wao walikuwa sio watu wapumbavu wapumbavu, watu werevu. Ndio maana mipango yao wenyewe walikuwa wanaiamini na walikuwa wana matumaini wanaweza wakafanikiwa kumpindua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana alikuwa na watu wa kuaminika, wasomi. Kwa hiyo wakikaa pahala kuhamasisha jambo, hotuba zao zinaathiri, wanasikilizwa. Lakini hawakuwa upande wa Mungu, walikuwa ni dhidi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Wakadhalika kana ashabuhu, Ubay alikuwa hivyo na wale watu wake walikuwa hivyo, wakubwa wakubwa wa umbo, wana afya, sio walemavu, fasaha wa kusema, wana elimu. Idha hadaru majlisa nabii sallallahu alayhi wasallama, wanapohudhuria kwenye kikao cha taalimu cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, yujibu nnasa bihayakilihim, watu walikuwa wanavutiwa na ule uwasili wao, kule kuwasili kwao kunawavutia watu, yani wanafurahi watu wakiwaona wamekuja. Ni watu wenyewe wanaojipenda, wana jambo lao lenye malengo maalum. Kwa hiyo wao wakikaa mbele ya watu wanaonekana kama wao ndo waheshimiwa hivi fulani. Wakiongea kuhusu jambo fulani, panapatikana taathira kwenye maneno yao, yanaingia moyoni. Hii ndo ilivyokuwa tabia yao. Lakini Allah anasema kaannahum khushubun musannada yushabbihuna al-akhshabi, wanafanana na ile miega almusannadati, iliyotegemezewa vitu mahala, kama nyumba za Mji Mkongwe. Almusannadati ila alhait, kama miega iliyotegemezewa kuta, ili ukuta usianguke tunauwekea mwega ubakie. Na wao ndivyo walivyokuwa hivi. Fi kaunihim suran khaliyatan anil ilmi wan nadhari, kama vitu vilivyotegemezewa mahala kwa kule kuwa kwao muonekano wao katika elimu na mandhari, unamuona kama msomi, lakini si msomi kitu. Unamuona kapendeza, lakini hata hayuko hivyo, hakupendeza. Ndio maana yake, kitu tu kimetegeshewa pahala, lakini hakina manufaa yoyote. Fahum ashbahun bila arwahi, mfano huu alioupiga Allah, hizi ni kama mbao tu au magogo tu, hayana uhai, magogo makavu, hayako na roho. Wa ajsamun bila ahlamin, ni miili tu ya watu unayowaona, lakini hawana uoni wa baadaye, hawana ndoto zozote, hawafikiri lolote la kheri. Wao wanafikiri shari tu, dunia, madaraka, mamlaka. Kwa hiyo tumuondoe huyu, tujitawale wenyewe na hivi. Hayo ndo mawazo yao. Qala Abu Hayani, amesema mwanawachuoni Abu Hayani, shubbihu bilkhushubi, wamefananishwa na mbao au vigogo, liazubi afhamihim, kwa sababu ya ubaya wa ufahamu wao. Hawafahamu vizuri kama anavyofahamu mtu mwenye akili yake timamu. Wao hawana ufahamu mzuri, kwa hiyo kuwepo kwake ni kama hayupo, lakini anaonekana yupo kwa sababu ya sura. Mwili upo huyu fulani, lakini akili hayuko na akili kama mtu alivyopaswa awe na akili. Wafaraghi qulubihim, na wamefananishwa na magogo kwa sababu nyoyo zao hazina kitu. Minal imani, katika imani, nyoyoni mwao hamna imani, hawamwamini Mungu, hawaogopi dhambi, hawataraji thawabu. Wao wapo wapo tu, wana mambo yao ya dunia. Waljumlatu, na sentensi hii, yani aya hii atashbihia, ni sentensi ya kupigia kitu mfano, kukifananisha kitu na kitu kingine. Wasafa lahum, usifa lahum biljubuni walkhawr, wamesifiwa hawa watu kwa tabia ya woga na hawana maamuzi, hawana msimamo kwenye maamuzi. Walihadha qal, na kwa sababu hii ndo maana Allah akawasifia yahsabuna kulla sayhatin alaihim, kwa sababu si watu wenye kufahamu na nia zao sio nzuri. Zikishuka zile aya zikizungumza mambo mbalimbali, Mara zote wao huwa wanaoga kusema tunaongelewa sisi, tunasemwa sisi. Maana ndivyo ilivyo hizi aya. Wewe unasoma aya, kama kuna mtu na jambo lake ile aya imemgusa, basi mwenyewe husema kaambiwa kama nipo ule ananisema mie. Aya unaisoma kama ilivyo, na watu wengine wataisoma hata kama si nchi hii, lakini yeye mtu mwenye jambo lake aya inalisemea lile jambo, atasema huyu kaambiwa aniseme mimi. Kwa ile aya anahisi katungiwa yeye pale, na yule anayeisoma husema huyu ananizungumza mie. Hivi ndo walivyo nafsi zao watu kama hawa wanafiki. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim, ni waoga, hawapendi kusemwa. Na ukisema mambo yakawagusa, utasikia kamata yule, tusimuone ndani ya siku tatu, akapotea na watu wasiojulikana. Huyu jamaa anatusumbua, anatusema vibaya. Kwa hiyo kila linaloshuka katika Qur'ani hufikiri wanasemwa wao, kama ilivyo kwenye Suratu Tauba, yahdharu almunafiquna an tunazzala suratan tunabbi'uhum min akhbarihim. Wanafiki siku zote huwa wanatahadhari isije ikateremshwa sura ikazungumza yale mambo yao walioyapanga, wanayoyasimamia, mitazamo yao. Siku zote wanakuwa ni watu wenye tahadhari tahadhari na woga. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim, wanadhani kila sauti inayotoka, kila ukelele unaopigwa, wanadhania wanapigiwa wao. Yani yadhunnuna, siku zote wanafiki huwa wanadhania, lijubnihim, kwa sababu ya woga wao walionao, wa halaihim, na kule kuwa kutokuwa na kujiamini, hawajiamini. Kwa hiyo kwa sababu ya woga na kutokujiamini huwa wanadhania kula nidain wa kullu sauti, kullu nidain wa kullu sauti, kila linalosemwa, kila sauti inayotoka, huwa wanadhania annahum yuraduna bidhalik, sauti hiyo tumekusudiwa sie. Hayo maneno hayo nafikiri yanatuhusu sisi haya. Fahum daiman fi khawfin wa wajalin, watu hawa daima wanakuwa wako katika hofu, woga, min an yahtika Allahu astarahum, wanaogopa Allah kuja kufichua yale mambo yao. Si huku wanaaminiwa Waislamu. Mara ya kwanza mwanzo, kabla mtume hajaambiwa kwamba kuna watu wa aina hii, alikuwa huwa anakaa nao katika baadhi ya vikao vya shura na anasikiliza rai zao, wanachangia. Lakini wakitoka hapo kwenye shura ya mtume, wanaweza wakaenda kwenye shura za Mayahudi huko Banu Qainuqa, Banu Nadhiri, Banu Quraidha, wakavujisha kila kitu katika walichokisikia kwa mtume, wakawapa wale watu. Mara nyingine wanawatuma watu au wanatumiwa watu kutoka kwa Makureshi Maka. Wanajua ili tumuweze Muhammad kuna watu mle ndani tunaweza tukawatumia. Kwa hiyo wanakaa kwenye vikao nyeti vya uadui dhidi ya mtume. Sasa huwa wanaogopa kwa sababu Qur'ani inashuka na Mungu wa Muhammad anajua kila kitu. Ikishuka aya wanasema sijui kama hatutotajwa huko, sijui kama mambo yetu hayatovujishwa huko. Hii ndo maisha, ndo hali yao waliokuwa nayo. Fahum daiman fi khawfin wa wajalin, daima watu hao wanakuwa katika hofu na woga. Mu'min woga wake humwogopa Allah. Idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, waumini likitajwa jina la Allah nyoyo zao hupata huo woga, wanajua yupo, anatuona, anatufuatilia. Kwa hiyo waumini woga wao ni kwa Allah, lakini hawa wanafiki woga wao wanawaogopa watu katika kusema yao wasije wakawasema. Wanaogopa min an yahtika Allahu astarahum, Allah asije akawakashifu zile siri zao zisije zikafunguliwa nje ya pazia. Wenyewe wanaona wamezifungia ndani ya pazia, lisije likaondoshwa pazia zikaonekana siri zao. Wayakshifa asrarahum, walikuwa wanaogopa aya za Allah zikija zisije zikaweka wazi siri zao. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, Kullama waqa'a amrun au khawfun ya'taqiduna lijubnihim annahu nazilun bihim. Kullama waqa'a amrun, kila ikishuka agizo, au khawfun, au likija angalizo, wanahofishwa watu, ya'taqiduna, wao wanafiki huwa wanaitakidi, lijubnihim, kwa sababu ya woga wao, annahu nazilun bihim, wanahisi taarifa hii imeteremka kwa ajili yetu, hapa sijui itakuwaje. Qala Muqatilun, mwanawachuoni huyu Muqatil kwenye aya hii alipotafsiri kasema, idha sami'u nashdana dallati au siyahan bi ayi wajhin kana tarat uquluhum, walikuwa wanafiki pakitolewa taarifa ya jambo, labda kuna kitu kimepotea, kuna mahala fulani hamkufanya vizuri, pameharibika, au saihan, au pakatolewa sauti, agizo linatoka kwa kiongozi kwenda kwa wanaoongozwa, bi ayi wajhin kana, liwe agizo la aina yoyote ile, basi wao huwa tarat uquluhum, akili zao zinaruka. Sisi tunapangiwa sisi umkakati, labda mambo yetu yashavuja, labda wamefahamu nini tulichofanya. Hawana amani katika nafsi zao. Wadhannu dhalika iqa'an bihim, na walikuwa wanadhania hili lililoagizwa madhara yake yatatusibu sisi, maagizo haya itakuwa tunapangiwa sisi njama. Humul aduu, hizi ni ishara Mtume kapewa. Kuna watu kati ya unaowaongoza wamenyooka wacha Mungu, lakini kuna watu wamekufuru, hawakukubali kabisa, na waliokufuru wanajulikana. Mayahudi hawakutaka kumpa bai'a Mtume, hawakutaka kusilimu, na akajua ninakaa na watu ambao hawakubaliani na mimi kwenye imani, lakini kafunga nao makubaliano, tuwe kama raia tu, nchi yetu sote tuwe nayo kwa amani na vita. Kafanya nao makubaliano hayo. Lakini hawa wanafiki ni watu ambao hawakutangaza kuwa wao makafiri, wamejitangaza kuwa wao ni waumini, lakini nyuma ya pazia wao ni makafiri. Sasa Mtume kapewa alama zao hizo, awe anawaelewa, na akatahadharishwa kwa kuambiwa humul aduu, watu kama hawa ni maadui, ijapokuwa wanajisogeza karibu na wewe kiurafiki. Humul aduu, hawa ni maadui, fahdharhum, kuwa makini nao, tahadhari nao sana. Humul aduu fahdharhum, hawa ni maadui, tahadhari nao sana. Ai, maana yake humul a'dau alkamilun, hawa ni maadui totally, uadui wao uko wazi, umetimia. Alkamiluna fil adawati, wamekamilika kwenye uadui hawa. Laka walilmu'minin, hawa ni maadui kwako wewe na ni maadui kwa waumini wengine pia. Maana wako waumini waliodhurika sana kwa sababu ya njama zao hawa. Wanapanga na watu huko maharamia, wanaambia ombeni walimu, ombeni walimu wakuja kukusomesheni, semeni mmesilimu. Watakuja hawa best kabisa katika gadi ya Mtume, mkiwapunguza hawa mtakuwa mshamti ya udhaifu kwenye wapiganaji wake. Sasa mipango itakuwa inatoka ndani huku kwa watu unaowaamini kuwa ni watu wako, lakini wanataka wakudhoofishe, wakupunguze nguvu, halafu hatimaye wakumalize. Kwa hiyo kuwa makini, tahadhari nao sana watu hawa. Humul aduu alkamiluna aladawata laka walilmu'minin, hawa ni maadui na uadui wao uko kamili, sio nusunusu. Ni maadui kwako wewe Mtume na ni maadui kwa waumini. Wa in dhaharu lislama, hata kama wamedhihirisha. Wa in adhharu lislama, hata kama wamedhihirisha Uislamu, si Waislamu hao, ni watu walioko karibu na wewe, lakini wanakutafuna kwa ndani, wewe hujui. Fahdharuhum, tahadhari nao sana. Wala ta'manhum ala sirrin, siri yako usiaminishe kutoka ikawafika watu hawa. Usijiaminishe kwenye siri yako yoyote kwa watu hawa, ikikutoka tu imefika kwa maadui zako.
Fa innahum uyunun liadaika, hawa ni majasusi wa maadui zako, wako na wewe ndani yako, lakini hum uyunun, ainun ni mpelelezi, jasusi. Nafahamiana? Kwa hiyo hum uyunun, hawa ni wapelelezi liadaika, wa maadui zako, au maadui unaopambana nao, wanawatumia hawa watu walio na wewe karibu. Qatalahumullahu, watu kama hawa Allah amewalani. Unao karibu hapo, lakini uwe makini. Qatalahumullahu, Allah amewalani. Jumlatun duaiya, hii ni sentensi ya kuwaapiza, yani wanalaaniwa. Akhzahumullahu wa la'anahum, Allah kawapa hizaya duniani na amewalani, hana radhi nao. Wa abadahum an rahmatihi, na kawaweka mbali na rehema zake. Anna yufakun, hawa watu na akili zao timamu, inakuwaje wanapotoshwa kiasi hichi? Wanawacha ya kuwapeleka peponi, wanadumu kufanya mambo ambayo yanawapeleka motoni. Anna yufakun, kwa nini wanapotoshwa kiasi hichi? Kwa nini wanaelekezwa kusiko? Kaifa yusarrafuna anil huda ila dalali, inakuwaje wapotoshwe wageuzwe kutolewa kwenye uongofu waelekezwe kwenye upotovu, na ila hali wana akili zao timamu. Wa kaifa tadhallu uquluhum, na kwa nini zipotoke akili zao? Ma waduhi dalaila wal barahin, pamoja na kwamba Qur'ani inashuka ina dalili za kukinaisha na hoja za kutosheleza. Hoja zote hizi na dalili za Qur'ani haziwasaidii. Wanasomewa Qur'ani halafu bado wanakuwa wapotofu. Wafihi, na katika aya hii maneno ya Allah aliyoyatumia, taajibu min jahlihim wa dalalihim, ni kumtaka mtu mwenye akili astaajabu jinsi mtu anavyokuwa mjinga na mpotovu, hali ya kuwa kasoma na ana akili yake timamu. Msomi ana akili timamu, si mwenda wazimu. Na kama ni maisha, wanayo maisha, si masikini kwamba anatumika kwa ajili ya pewe pesa, lakini wanakuwa watu wasomi, wana maisha mazuri na bado hawaridhiki, wanaona dunia ni bora kuliko akhera. Kwa hiyo Allah amewalani kwa sababu hiyo. Wansirafihim anil imani baada qiyamil burhan, imani imehubiriwa kwao wanaikataa baada ya dalili zote na hoja kusimamishwa kwao. Ruya imesimliwa au rawa al-Imamu Ahmad, amesimulia hadithi Imamu Ahmad an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi inayotokana na sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama qal, alisema inna lilmunafiqina alamatun, eleweni wanafiki wanazo alama zao, yurafuna biha, kwazo wanafahamika. Inna lilmunafiqina alamatun yurafuna biha, yeye mtume keshajulishwa wanafiki wakoje, na yeye anawaelimisha maswahaba wake. Katika sisi mna watu si miongoni mwetu, ndo hao wanafiki, si waumini maana. Sasa mkitaka kuwajua wanafiki, wanazo alama, kwa alama hizo ndo wanajulikanwa. Ukimwona mtu ana mentality hii na hii na hii, tabia yake iko hivi na hivi, ni alama za kuonyesha huyu si mtu mzuri, ni mnafiki. Tahiyatuhum laana, maamkizi yao kwanza ni laana. Sisi tumefundishwa maamkizi ambayo tukiamkiana ni ibada. Wao pamoja kwamba wako miongoni mwetu hawayapendi maamkizi yetu. Kwa nini wanayachukia na ni ibada? Huwezi kujua. Sasa na hii kwetu sisi naona ni mashuhuri siku hizi, yo mshikaji, inakuwaje tunasalimiana? Salamun qaula min rabbir rahim, ipo. Hatusalimiani kwa salamu ya kiibada ya kidini. Kwa hiyo wao walikuwa salamu wamefundishwa namna ya kusalimia, lakini hawapendi vile vitu vya msingi vya dini, hawavipendi. Inaonyesha hii dini yenyewe sasa wanaichukia.
Tahiyatuhum laanatun, wakisalimiana wanasalimiana maamkizi ya laana, maamkizi yao ni laana. Wa taamuhum nahbatun, chakula chao si cha halali. Yani mtu unamwona Muislamu, lakini fursa ikitokezea ya kuiba, kubena, kunyang'anya, rushwa, anachukua. Ni vitu vimekatazwa na anajua, lakini hivi ndo anavyovamia. Kumwonyesha huyu kwenye dini hayuko vizuri, ni alama hizo. Wa ghanimatuhum ghulul, ngawira zao huwa hawapendi kufata utaratibu. Ghulul ni kuficha, yani yuko jeshini kwa mfano, wameenda vitani, zile ngawira huwa zinasalimishwa zote, anakabidhiwa Mtume, yeye ndo anawagawia washiriki askari waliopigana. Lakini mtu ukimuona anaficha kitu cha mali, hiki changu, hiki changu, jambo la pamoja anafanya ubinafsi wake, na huyu naye anaonyesha hii alama hii alionayo si mtu mzuri, hakunyooka kwenye imani. Anaficha vitu vya umma, anajibinafsishia peke yake, huyo sio mtu mzuri. La yakrabuna almasajida illa hijra, hawaendi msikitini. Yani atoke asa nyumbani kwake, lo, adhuhuri bado tayari kidogo, bado dakika 15 anasogea msikitini. Huyo haendi msikitini, labda patokezee sababu ya kumfanya nisipokwenda hapa nitatafsiriwa vibaya. Anakwenda msikitini bila ya kupenda, kama ilivyosema kwenye Suratu Tauba, wala yatuna salata illa wahum kusala wala yunfiquna illa wahum karihun. Hawendi katika swala, hawaiendei swala ila wanaenda kivivu, ndo lisilobudi tu, lakini kama si hivi nsinge kwenda. Anaenda kiuvivu kabisa, roho yake haiko sawa, hakufurahika, hakupendezewa. Na akitoa, pakihamasishwa kutoa, anatoa sadaka yake na huku roho imejinyonga, kachukia, hapa nsipotoa watanitafsiri vibaya, basi haya hii anatoa, lakini roho imesokoteka, kafinya roho yake, hapendi. Hivi ndo wanavyoenda kwenye ibada. Msikitini haendi, ila anaenda hapa, nsipokwenda watanielewa vibaya. Kwa hiyo anaenda kwa kukimbia kueleweka vibaya. Wala yatuna salata illa dubra, na hawaendi msikitini kwenye sala isipokuwa wanaenda labda watu salamu alaikum warahmatullah, yeye ndo anaingia msikitini. Hawapendi kuwahi mwanzo wa wakati, na wanajua fadhila za kuwahi mwanzo wa wakati sala. Man salla lillahi 40 yawman fil jamaa yudriku takbirata alula. Mtume amewahamasisha watu kuwahi wakati wa sala. We unajua una faradhi tano kwa kutu, kwa hiyo hizi faradhi tano zitekeleze ndani ya wakati wake, na akawahamasisha kuambia raha ya sala na ubora wa thawabu utakazopata ukiiwahi mwanzo. Man salla lillahi, mtu mwenye kusali kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya kuwaonyesha watu. 40 yauman, akafululiza siku 40 mfululizo, fil jamaa, anasali sala yake kwa jamaa. Yudriku takbirata alula, anaiwahi takbira ya mwanzo ya imamu kwa siku 40. Kutiba lahu baraatani, mtu kama huyu huandikiwa kuepukana na mambo mawili, baraatun minan nifaqi wa baraatun minan nar. Huandikiwa huyu mtu hata kuwa mnafiki, moyo wake ni safi, hautoguswa na unafiki. Na anaandikiwa huyu mtu haendi motoni, huyu ni minal faizin. Sasa fadhila hizi zimetangazwa na wanazijua, lakini bado mtu hataki kuwahi mwanzo wa wakati, anataka aende msikitini watu washatoka. Labda hapendi kusali akaonekanwa na fulani, mimi sitaki Muhammad anione. Sasa hutaki ya kuone, una ugomvi naye upi? Kwa hiyo hii ni ishara Mtume katoa. Mustakbirina, wanakuwa ni watu wenye kiburi, ndo alama katika jumla ya alama hizo. Mustakbirin, wanakuwa ni watu wenye kibri, hawakubaliani na haki, ndo watu wenye kibri. La yalafuna wala yulafuna, hawawazoei watu na wao hawazoeleki. Maana kibri Wameitafsiri wanawachuoni kwa kusema, na ni Mtume mwenyewe alisema alipoulizwa nini kibri, akasema batarul haqi wa ghamtu nas. Kibri ni kwamba kuna haki ipo mbele yako ukaikataa bila sababu wala hoja yote ya msingi, ukaifanyia batara ile haki. Wa ghamtu nas, na watu wote ukawadharau, ukajiona wewe ni mtukufu, wote hawana maana. Hii ndo kibri. Sasa hawa la yaalafuna wala yulafuna, wana kibri kiasi kwamba hawataki kuchanganyika na watu, hawazoeleki na watu. Kwa hiyo watu hawawazoei na wao wanakuwa wanafanya hivyo wasizoeleke na watu. Sitaki wawe karibu na mimi, basi mimi hawa si saizi yangu, si wa kukaa nao mimi hawa. Ndo alama za watu kama hao wanafiki. Khusubun billaili, usiku ndo wanakuwa kama ile miega iliyozuiliwa kitu. Sahbun bin nahari, mchana wanakuwa ni watu wafanyishiaji, wanachakarika kwa yao. Wa idha qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah, watu kama hawa wanakosea makosa ya kibinadamu sawa, lakini wale wenzi wao wanaowapenda wanawaambia ta'alu yastaghfir lakum rasulullah, hebu twendeni, ndo mmeshafanya mistake, twendeni kwa mtume wa Allah akakuombeeni msamaha. Dua yake yeye sio yetu, dua yake inasikilizwa. Taalau, twendeni, yastaghfir lakum rasulullah, tukamuombe mtume wa Allah akuombeeni msamaha. Yani wa idha qila lihaulai almunafiqin, wanapoambiwa hawa wanafiki, halumu ila rasulillahi, twendeni kwa mtume wa Allah, hata yatlubu lakumul maghfira, ili akuombeeni kwa Allah msamaha, min Allahi, kutoka kwa Allah. Halumu ila rasulillahi, twendeni kwa mtume wa Allah, hata yatlubu lakumul maghfirata min Allah, ili akuombeeni msamaha kutoka kwa Allah. Wakiambiwa hivyo pia wanagoma, wanakataa. Lau wau ruusahum, wanakataa hivi kwa vichwa vyao, hatwendi bwana, yeye nani tunampa kichwa, si watukufu kuliko yeye hapa kwetu sisi Madina. Wamekosea, wanaambiwa na hili jambo Qur'ani imelizungumzia, mtapata laana ya Allah, lakini njia ya salama ipo. Ukikosea, ukikiri kosa lako na ukiombewa msamaha na mtume yataisha. Twendeni basi kwa mtume mkaombewe msamaha. Lawau ruusahum, wanakataa, wanatikisa vichwa vyao, alama ya kukataa. Harakuha, wanavitikisa vichwa vyao. Wahazuha, wanavipeleka kulia kushoto au juu chini. Istihzaan, kwa kufanya istihzai. Wastikbaran, na kuonyesha kibri. Muhammad ndo nani asitushughulishe. Kwa hiyo kosa wanakosea na kuombewa msamaha pia wanagoma, kwa sababu huyo ambaye wanaambiwa akuombeeni msamaha wanachuki naye, hawampendi. Waraaitahum yasudduna wa hum mustakbirun, utawaona wanapinga kukutana na weye na huku wakiwa na kibri. Yasuddun, wanapinga ule ushauri wanaoambiwa, jamani, twendeni basi tuyamalize haya yaishe, msitengeneze ugomvi ambao unaepukika na Mola wenu. Wanakataa kwa kibri tu. Waraaitahum yasudduna wa hum mustakbirun, utawaona wanagoma kufanya hivyo, na wanafanya hivyo wanagoma kwa sababu ya kibri. Watarahum yuraduna amma duu ilaihi, utawaona wanalipinga na kulikataa lile waliloshauriwa, twendeni mkaombewe msamaha yaishe, wanalikataa hata hilo. Wahum mutakabbiruna an istighfari rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lahum, kile kitendo cha kuombewa msamaha na mtume wanakifanyia kibri pia, sema hawezi huyu, tuonyeshe hatumkubali, alafu tukampe kichwa yeye atuombee sisi msamaha, haendi mtu.
Wajia bisighati almudhari, statement imekuja kwa sigha ya mudhari, kitenzi kinachoendelea. Liyadulla ala istimrarihim ala al-iradi wal-inadi, kuambiwa waraaitahum yasudduna wa hum mustakbirun ni ishara inayoonyesha hili si jambo la siku moja halafu wakaacha. Siku zote tabia yao ndo iko hivi, wanaendeleza jambo kama hili la kumpuuza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufanya inda. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wataalamu wa tafsiri ya Qur'ani, lamma nazalat alayatu, wakati zilipoteremka aya hizi, tufdhihu almunafiqin, aya ambazo zilikuwa zinawaweka wazi, zinawafedhehesha wanafiki. Watakshifu alastara anhum, aya hizi zilikuwa zinaondosha pazia. Kama walikuwa wamestiriwa hivi kwenye pazia, sasa pazia limeondoshwa, wako wazi, wanaonekana kwamba haya yanayozungumzwa yanawahusu wakina fulani. Zilipoteremka aya hizi, masha ilaihim akribauhum, wale ndugu zao wa karibu waliwaendea. Yani kuna mistakes zimefanyika, makosa kweli wamefanya, aya zikashuka, wakaambiwa hii kesi itakuwa kubwa baina yenu na Mola wenu, dawa yake mukaombewe msamaha na Mtume, alafu msiendelee na haya mambo, msipingane na huyu kiumbe. Aya zimeshuka kuonyesha kwamba Allah hakuridhika na wanayoyafanya, tabia zao mbaya. Ndugu zao wakajua hawa ndugu zetu watateketea, kwa hiyo wakaenda kuwashauri. Kama kuna mtu anajua baba yangu ana tabia hii, kaenda kwa baba yake kumnasihi. Kama ni mtoto baba yake anajua mwanangu yuko kwenye kundi hili, kenda kwa mwanawe kumnasihi. Akribauhum, ndugu zao wa karibu, minal mu'minin, katika watu waliokuwa na imani nzuri, walikwenda kuwashauri hawa ndugu zao, wanawajua. Waqalu lahum, wakawaambia, wailakum, ole wenu nyinyi, timu yenu hii, ole wenu. Laqad iftahdatum binnifaqi, mumefedheheshwa kwa unafiki. Yani aya zimekuja zimewafedhehesha kwa tabia yenu ya unafiki. Mnajidai Uislamu, lakini nyuma ya Uislamu mmeficha ukafiri. Wa ahlaktum anfusakum, na kwa kitendo hichi mmeziangamiza nafsi zenu. Kwa hivyo basi mukifa hivi mnaenda pabaya. Fatu rasulallahi, basi nendeni kwa mtume wa Allah. Watubu ilaihi, mkatubie kwake. Minan nifaqi, muachane na hii tabia ya unafiki, tabia ya undumi la kuwili. Wasaluhu yastaghfiru lakum, na mumuombe yeye mtume, tumetubu, tuombee kwa Allah atusamehe. Ndugu zao waliwashauri wafanye hivyo. Faabau, wakakataa kufanya hivyo. Waharaku ruusahum, na ndipo walipotikisa vichwa vyao, sukhriyatan wastihzaa, kwa kudharau na kufanya shere istihzai. Fanazalat alaya, ndo maana ikashuka na aya hii nayo. Thumma jau ila ibni Salulin, halafu wale ndugu ndugu wengine wapambe wa Ibn Salul wakaja kwa Ibn Saluli mwenyewe. Waqalu lahu, wakamwambia, imdi ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nenda kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, waatarif bidhambik, ukakiri dhambi zako, makosa yako, yastaghfir laka, mtume atakuombea msamaha. Umefanya makosa, aya zishashuka kukulaani, nenda kwa mtume sallallahu alayhi wasallam kamuombe msamaha na akuombee msamaha kwa Allah. Falawa rasahu, na yeye bosi wao pia akatikisa kichwa chake kukataa. Inkaran, moja kwa moja shauri hilo kalikataa. Lihadha rai, inkaran lihadha rai, ameikataa rai hiyo, sema siendi kwa huyu mimi, yeye kama nani aniombee mimi msamaha.
Thumma qala lahum, alipokwisha kukataa Ibn Saluli akawaambia hawa jamaa, laqad ashartum alayya bil imani fa amantu, nyinyi ndo mlonishauri niamini, nimeamini. Mlinishauri niamini, nimeamini, kwa hiyo mimi ni mumin. Wa ashartum ilayya alayya bi an utiya zakata, na mmenishauri nitoe zaka ya mali yangu. Ashartum alayya bi an utiya zakata mali fafaaltu, mmenishauri nitoe zaka ya mali yangu na nimefanya hivyo. Ndio wale walioambiwa wakiswali hawaswali kwa kupenda, wakitoa wanatoa huku wamechukia. Kwa hiyo kajua hili ndo jambo lililopo kwenye jamii hii, nikipingana na watu maisha yangu yatakuwa mashakani, amani yangu itatoweka. Kwa hiyo hayo alikuwa yanayafanya kwa kukimbia shari za watu tu, lakini hayapendi. Ndo hapa sasa kaambiwa akaombewe msamaha, anayatapika. Mmeniashiria niamini, nimshaamini, nishamuamini huyo mtume wenu. Mmeniambia nitoe zaka ya mali yangu, nimefanya hivyo, mali natoa zaka mimi ya mali yangu. Walam yabqa lakum illa an ta'muruni bisujudi li Muhammadin. Sasa huku mnakoendea halijabakia jengine ila mtaniamrisha nimsujudie Muhammad. Naona ndo mnachotaka kunipelekea huko. Kaambiwa akaombewe radhi, anasema sasa mnataka kuniamrisha nyinyi nimwendee Muhammad nimsujudie, halijabakia jengine ila mtaniamrisha nimsujudie Muhammad. Thumma bayyana taala, halafu akabainisha Allah mtukufu adama faidata listighfari lahum, kukosekana faida ya kuombewa msamaha. Liannahum, kwa sababu watu hawa hata wakiombewa msamaha haiji wale kusamehewa, kwa sababu maradu ala nifaqi, ule unafiki wao si wa bahati mbaya, umejikita katika nafsi zao, umetopea katika mioyo yao. Faqala, Allah akasema sawaun alaihim, hawa watu wewe mtume ni sawa sawa kwao. Sawaun alaihim, ni sawa sawa kwao watu hawa. Astaghfarta lahum, hawa ukiwaombea msamaha, am lam tastaghfir lahum, au usiwaombee msamaha, lan yaghfira Allahu lahum, hawa Allah hawasamehe. Yani wewe jifanye una huruma uwaombee msamaha. Na kwenye tauba kaambia in astaghfarta lahum 70 marra falan yaghfira Allahu lahum, hata ukiwaombea msamaha mara 70 Allah hawasamehe, kwa sababu si watu wa kusamehewa. Anayesamehewa ni yule ambaye kweli kakiri, nimekosea, naomba msamaha, sirudii tena. Hawa hili walilonalo hili si la kuliacha, wameapa hawaliachi. Kwa hivyo hawa sawaun alaihim ni mamoja kwao, astaghfarta lahum, ukiamua uwaombee msamaha, am lam tastaghfir lahum, au usiwaombee msamaha, lan yaghfira Allahu lahum, hawa Allah katu hatowasamehe. Yastawi al-amru binisbati lahum, jambo hili kwa upande wa watu wako hawa liko sawa sawa. Fa innahu la yanfa'u istighfaruka lahum shay'a, hata ukiamua kuwaombea msamaha, kuomba kwako msamaha hakutowasaidia chochote, kwa sababu Mola wako hataki kuwasamehe. Lifisqihim, kwa sababu hawa watu ni wahuni, innahum fasiqun, hawa watu wahuni. Wa khurujihim an taati llahi wa rasulihi, hawa watu hawatii amri za Allah na hawatii amri za mtume wake, atawasamehe vipi? Qala Sawi, amesema mwanawachuoni Sawi, wal ayatu, aya hii litaisi min imanihim, inamfundisha muumini yoyote na mtume mwenyewe, hawa uwakatie tamaa katika watu wa kuamini, hawa hawaamini. Kama alivyozungumzwa Abu Lahabi, kahukumiwa moto angali hai, siaogope, wallahi kafa hakuamini. Kwa hiyo na hawa mtume anaambiwa hawa ni chapa ya kukosa, Huu msimamo wao hawa hawatouacha hawa. Wewe ukiwaombea msamaha, usiwaombee msamaha, Allah hawasamehe, kwa sababu kule kukufuru kwao ni kukufuru kwa makusudi, si kwa bahati mbaya. Kwa hiyo nakatishwa tamaa, asitegemee kuamini watu hawa. Akawambia Mtume, akaambiwa, inna istighfaraka ya Muhammad, kuomba kwako msamaha kwa ajili ya watu hawa ewe Muhammad, wa adamuhu, na kuacha kwako kuwaombea msamaha, sawaun, ni sawa sawa. Yani ukiwaombea ni kama hujawaombea msamaha. Kwa hiyo kuwaombea na kutokuwaombea ni sawa sawa. Fahum la yu'minun, hawa ni watu ambao hawatoamini. Lisabqi shaqawati lahum, kwa sababu ule uovu umeshatangulia, umeshahukumiwa, umeshatawala nyoyo zao, hawategemewi watu hawa kuamini. Lan yaghfira Allahu lahum, kwa hiyo ukiwaombea usiwaombee msamaha hawa Allah hatowasamehe. Lan yasfaha Allahu anhum lirusukhihim fil kufri, Allah hatowasamehe kwa sababu ya kutopea kwao kwenye ukafiri. Wanaonekana wako kwenye kundi la waumini, lakini hawa ni makafiri, wametopea kwenye ukafiri. Wa israrihim ala al-isyani, halafu wanaendelea na matendo yao ya kuasi amri za Allah na amri za mtume wake. Thumma allalahu biqaulihi, halafu Allah akatoa sababu kwa nini hawasamehe, akasema inna Allaha la yahdi alqauma alfasiqin, hawa watu mafasiki wahuni, na Allah hawapi hidaya watu mafasiki. Inna Allaha la yahdi alqauma alfasiqin, hakika Allah hawapi hidaya, hawaongozi watu ambao ni wahuni. Anaamrishwa hataki, akikatazwa yeye ndo analopenda, lililokatazwa anafanya, huyu haongozeki. La yuwafiqu lilimani, Allah hamuwafikishi imani man kana fasikan kharijan an taati rahmani, mtu ambaye ni muhuni siku zote anakataa kutii amri za Rahmani. Allah mtu kama huyu huwa hamuongozi, hauingizi moyo wake imani. Thumma zada taala, kisha akazidisha Allah mtukufu fi bayani qabaihihim, kutubainishia ubaya wao, wa jaraimihim, na makosa yao. Faqala, akasema humul ladhina yaqulun. Aya hiyo inshallah tuiweke, tutakuja kusoma katika darsa itakayofuata biidhnillahi taala. Kwa leo tufikie hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaaka almunafiquna, wakikujia wanafiki, qalu, mbele yako huwa wanasema nashhadu innaka la rasulullah, tunashuhudia hakika wewe ni mtume wa Allah. Wallahu ya'lamu innaka la rasulu, kwani anasubiri atangazwe na nyinyi? Allah mwenyewe anajua kwamba wewe ni mtume wake, hasubiri wao ndo wakutangaze. Wallahu ya'lamu innaka la rasulu, Allah anajua kwamba wewe ni mtume wake. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, na Allah anashuhudia kwamba wanafiki ni waongo. Ittakhadhu aymanahum junnatan, wanafanya zile yamini zao wanazoapa hapa ovyo kama ni ngao yao. Fasaddu an sabilillah, wanajificha chini ya yamini, lakini wanafanya kazi ya kuwazuia watu kuingia kwenye dini ya Allah. Innahum saa ma kanu ya'malun, hakika ni mabaya mno waliokuwa wanayafanya. Dhalika biannahum amanu thumma kafaru, wamefikia hatua ya kufanya hivyo kwa sababu wametangaza imani lakini haimo kwenye nyoyo zao, halafu wanathibitisha ukafiri kwenye vitendo vyao. Fatubia ala qulubihim, kwa hiyo pamepigwa mihuri kwenye nyoyo zao kwamba hawa ni watu wa kukosa. Fahum la yafqahun, watu waliopigwa mihuri wanakuwa hawafahamu, hata aya zikisomwa hawazielewi. Wa idha raaitahum, na ukiwaona kwa mtazamo wa kawaida, ukiwaona physical appearance yao, tujibuka ajsamuhum, wanavutia, muonekano wao unavutia. Wa yaqulu, na wakiongea, tasmaa liqaulihim, utapenda kusikiliza kauli zao, wanaongea vizuri.
Kaannahum khushubun musannada, lakini wamekaa kama miega iliyoegemezewa kitu. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim, aya zikishuka wao wanadhania kila ukelele unaopigwa kwa kusomwa aya unawahusu wao, huona kama wanasemwa wao. Humul aduu, watu kama hawa ni maadui. Fahdharhum, tahadhari nao sana. Qatalahumullahu anna yufakun, Allah amewalaani hawa watu. Kwa nini wanapotoshwa? Haki iko mbele yao hawaioni. Wa idha qila lahum, na wanapoambiwa taalau yastaghfir lakum rasulullah, twendeni mkaombewe msamaha na mtume wa Allah. Lawau ruusahum, wanatikisa vichwa vyao kwa kibri na istihzai. Waraaitahum yasudduna wa hum mustakbirun, utawaona wanagoma kufanya hivyo, hawataki na wanakataa kwa kibri kabisa. Sawaun alaihim, kwa watu hawa ni sawa sawa juu yako. Astaghfarta lahum, ukiwaombea msamaha, am lam tastaghfir lahum, au usiwaombee msamaha, lan yaghfira Allahu lahum, hawa Allah hawasamehe. We ukiwaombea hawasamehe, usipowaombea hawasamehe. Inna Allaha la yahdi alqauma alfasiqin, hakika Allah hawaongozi. Lillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.